Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Leo tutazungumzia kuhusu fasihi. Fasihi ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe unaohusu binadamu. Kwa hivyo ili kuelewa maana hii ya fasihi, lazima kwanza uelewe maana ya sanaa. Sanaa ni nini? Sanaa ni ufundi wa kuwasilisha fikra na zile hisia za binadamu kama vile uchoraji, uchongaji na ufinyanzi. Hivyo basi, fasihi hutumia ufundi huu kuwasilisha ujumbe kuhusu nani? Binadamu. Kuna aina mbili za fasihi. Kuna fasihi simulizi na fasihi andishi. Kabla sijakuelezea maana ya fasihi simulizi na fasihi andishi, ni vizuri nikuelezee maana ya tanzu. Tanzu ni istilahi zinazotumiwa kuelezea kazi mbalimbali za fasihi. Ukitaka kujua kwa njia sahili tanzu ni nini, ni zile kwa Kiingereza unaziita branches. Fasihi simulizi ni fasihi inayobuniwa kichwani, yaani inaundwa kwenye kichwa cha binadamu na kuwasilishwa kwa hadhira kwa njia ya mdomo na vitendo, na vilevile huorithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hivyo hapa kumbuka, hadhira ni wale wasikilizaji. Kuna tanzu sita za fasihi simulizi: hadithi, semi, mazungumzo, maigizo, nuthuma na mwisho ngomezi. Wakati unazungumzia kuhusu nuthuma, unazungumzia ushairi simulizi na nyimbo. Ngomezi, kumbuka ni ile fasihi ya ngoma. Tanzu hizi sita tutazielezea kwa undani baadaye. Nayo fasihi andishi ni fasihi inayobuniwa kichwani na kuwasilishwa kwa njia ya maandishi. Kwa hivyo hapa ni muhimu kukumbuka kuwa inawasilishwa kwa kutumia maandishi. Maandishi hapa ni pale mtu anabuni hadithi na kuiandika kwenye kitabu, au vilevile anaweza akabuni ushairi na kuuandika ili watu waweze kusoma. Kuna tanzu nne za fasihi andishi: kuna riwaya, tamthilia, hadithi fupi na ushairi. Ukiangalia tanzu hizi za fasihi andishi zote zinatainiwa katika mtihani. Za kwanza tatu ni vitabu ambavyo unapewa unasoma na kisha baadaye unatainiwa, na vile vile kunakuwa na ushairi ambao unajibu. Shukran sana kwa kunisikiliza na kusubscribe.